Katika kuelekea sikukuu ya kuaga mwaka na kuukaribisha mwaka mpya, Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja limesema litaimarisha doria na misako mbalimbali katika mkoa huo na kuwaomba wazazi na walezi kuwa waangalifu kwa watoto wao ili kuwakinga na vitendo vya udhalilishaji. Akitoa taarifa hiyo kwa wanahabari, kamanda wa polisi kamishna msaidizi mkoa Mjini Magharibi Awadhi Juma Haji amesema kufuatia sikukuu ya kuaga mwaka na kukaribisha mwaka mpya, jeshi la polisi limeandaa doria ili kudhibiti matukio ya kiuhalifu na vitendo vya udhalilishaji ndani ya mkoa Mjini Magharibi.
Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba mkesha wa mwaka mpya unafanyika katika hali ya usalama, amani na utulivu bila kutokea tukio lolote ambalo linaweza likahatarisha usalama. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa mkoa Mjini Magharibi kwamba mkesha pamoja na mwaka mpya kwa ujumla tutasherekea katika hali ya amani na utulivu, na tumejipanga vizuri ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo vyovyote vile vya kiuhalifu ama jambo lolote lile ambalo linaweza likahatarisha usalama. Tutashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anasherekea mkesha au mwaka mpya katika hali ya usalama zaidi.
Akitoa matukio ya wiki, Kamanda Awadhi amesema jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi limefanikiwa kukamata watuhumiwa 24 wanaojihusisha na makosa mbalimbali ya kiuhalifu na kutaja baadhi ya makosa wanayotuhumiwa.
Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi tumekamata watu wanne ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ya kiutapeli kwa kujifanya ni maafisa wa usalama. Kuna wengine wanajifanya maafisa wa usalama wa taifa, wengine wanajifanya maafisa wa polisi ili waweze kujipatia vipato kwa njia zisizo halali kwa kukamata watu na kuwababaisha babaisha ili kuweza kujichukulia hela kwa njia za ujanja ujanja kama ambavyo nimesema. 5 Disemba mwaka huu majira ya saa 4:30 za asubuhi kwa maeneo ya Shauri Moyo yaliyopo wilaya mjini, tumemkamata mtu mmoja akiwa na bunduki bandia aina ya AK47. Huyo tuliyomkamata ni Amir Ramadhani, miaka 30, Mshirazi, mkazi wa Shauri Moyo, ambaye pia anaishi Shauri Moyo na wakati huo pia ana makazi yake mengine wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Kwa hiyo jeshi la polisi baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba huyo bwana ana silaha anayoitumia kwa matukio ya kihalifu, kwa hiyo katika ufuatiliaji wetu tulifika na kufanya upekuzi katika nyumba anayoishi. Kwa hiyo tukakuta hiyo silaha hii hapa, ambayo mtu yoyote kwa haraka haraka akiona hii anajua ni SMG au AK47. Kwa hiyo wewe ukikutana na mtu wa namna hiyo, kwa vyovyote utasarenda na atachukua kila akikwambia utoe ulichonacho, kwa vyote utafanya hivi. Kwa hiyo hii ni bunduki bandia ambayo imetengenezwa kwa huu ni mti tu huu, lakini mtutu ni wa chuma. Sasa ndio muone kwamba sasa wahalifu ambavyo wame advance. Kwa hiyo hii ilikuwa iko na mfuko wake huu, akiwa ameiweka kwenye mfuko huu. Na yote haya kama ambavyo mnayaona, zipo nyingi tu ziko hapa. Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii wananchi wote ambao wamewahi kuibiwa simu na vibaka huko mtaani wapi, wafike hapa polisi Madema, ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa, ili kuweza kutambua hizo simu, sababu inaonyesha simu nyingi ni za wizi. Na mpaka sasa baadhi yao, yani mpaka sasa niseme wote tuliowakamata hakuna ambaye ameleta vielelezo vinavyothibitisha uhalali wake.
Sambamba na hayo, Kamishna Awadhi ametoa wito kwa wananchi kuitunza amani iliyopo pamoja na kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.